Mchezo umetamatika kama ulivyosema asubuhi, imekuja kutokea. Unapiga, unasikiza nini hapo?
Mziki. Yaani Simba kama unasikiliza ni finali ya Alikiba. Ndio Simba ilivyo. Finali. Finali. Tuliwatega tunataka tule mbuzi ya kuelewa tuna maana gani. Tumegundua na tufuatilia sisi nyuma. Tumesafisha safisha kila kitu. Sasa hivi usitegemee Simba kama itatoa sare. Usitegemee kama Simba itafungwa na timu yoyote kutoka hapa Tanzania. Hakuna timu itakuja kumzuia Simba eti mzuie isiokote alama Simba. Hakuna timu hiyo Tanzania.
Wenyewe wanasema kwamba mmecheza na timu ambayo haina ubora wowote na mmewafunga goli chache.
Leo ndio Fountain Gate haina ubora.
Wanasema
imetuzuia msimu uliopita 1-1, tumekaa na pointi 1-1. Hao kwa mjazaliwa. Si Fountain au sio hao?
Ndio hao.
Kisa tumepiga tatu haina ubora. Dodoma Jiji tumempiga tatu hana ubora. Haya, ngoja tuwaone Yanga tuwapige tano alafu hawana ubora. Ngoja hao Yanga tuje tuwapige tano na wao alafu hawana ubora. Tukimfunga mtu goli nyingi hatuna ubora. Kitu msiokijua kwamba Simba imeboresha kikosi chake.
Ndio.
Simba inakupiga goli tatu huko kwenye benchi. Kuna Luemba benchi, kuna Mpanzu benchi, kuna Morris Ibrahim benchi, kuna nani ule wameka benchi, ameka nani mtoto mwingine Mgoto, kila mwongozo hapo benchi. Simba anakupiga goli tatu. Kuna muda Simba ikishapiga goli tatu tunacheza mpira PlayStation kama leo. Tumeanza kucheza mpira kwa tunapiga PlayStation zinapigwa pasi.
Ukoje mpira?
Sio unaona hapa visigino vinapigwa. Sema ni mwalimu ulimuona goli pasi aliyotoa. Ya kisigino kabla ya kisigino hivi. Haaland yule sema ni mwalimu Haaland. Wewe unamjua Haaland?
Namjua.
Kuna muda rasta zinanyanyuka hivi Haaland sema. Kanifurahisha. Mimi kwa kweli Simba jinsi inavyocheza ni akili. Kwa sisi tushamalizana nao. Kazi moja. Yeah.
Kazi moja ambayo ni kutoa nishai, sio?
Si kazi yetu ni kukokota alama tatu tunaondoka. Alama tatu tunaondoka. Tukimaliza ligi tutahesabiana. Narudia, Simba tushamalizana na Chobwedo. Hatuna kesi na Chobwedo. Chobwedo kashakuwa rafiki yetu na Chobwedo ashampata mama yake Mama Boko, bado Yanga hajashikwa bega na Chobwedo.
Wewe unasema Chobwedo amepata?
Narudia, narudia. Sisi tushamalizana na Chobwedo. Hatuna kesi naye. Chobwedo sasa hivi si ndugu yetu na mama yake Mama Boko. Kama alivyosema semaji. Kama alivyosema nani? Semaji. Ila Yanga bado hajashikwa bega na Chobwedo bado. Hajamalizana naye, wajiandae. Na yule ana sifa yule.
Sawa, Mandala, kwa namna ambavyo mnyama anaendelea kuokota alama katika michezo yake, ni wazi sasa mmeimarika tofauti na Simba ile ambayo tuliona hapo kabla.
Simba imeimarika, sio kama tunaona Simba imeimarika. Wewe nitajie, nadhani mpira unaelewa.
Ndio.
Timu yenye quality, wachezaji wenye quality mmoja mmoja ni Simba. Kama kweli unaujua mpira. Ila kama tubishana tutabishana. Timu yenye quality mmoja mmoja mchezaji. Mchukue mchezaji wa Yanga Okello alafu mfananishe na Libasse au Aura. Mfananishe naye. Ukiniambia Okello anajua mpira kuliko Aura nitakuwa naye kichaa. Wewe uje hapa. Haya, mchukue Pacome mweke na Chama Mwamba Lusaka. Alikuwa anapita kule kama Messi tu Chama. Yeye alikuwa anapiga piga pasi tu muda wote kule kama Messi. Mimi kuna kipindi kama mjui waandishi. Shabiki wa kwanza kuomba Chama arudi Simba nilikuwa mimi. Wao ulikuwepo.
Nakumbuka.
Ilikuwa stesheni. Kipindi nasema Chama arudi kwenye comment kila shabiki wa Simba anambia Mandala na kichaa, Mandala amevuta bangi. Si Mandala jamani, mimi mpira naujua. Falsafa ya Simba inahitajika kiungo namba 10 design ya Chama. Duniani kiungo kama Chama wapo wawili tu, Chama na Messi. Sisi tuna uwezo wa kumleta Messi. Kwa nini asije Chama? Duniani staili ya kucheza wapo hao Chama na Messi dunia nzima.
Dunia nzima.
Kwa nini tusimrudishe Chama? Kwa nini asije Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama? Ndio mchezaji pekee mwenye ubora mkubwa muda wote. Chama kama nyimbo ile nyimbo ya Fandesele mtazamo. Muda wote ndio ina ubora mkubwa, ndio Chama. Ndio mchezaji mwenye ubora mkubwa muda wote Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Nani anambishia Chama? Nani anabishia Chama? Nani anabishia Chama? Nani anabishia Chama? Na ndio mchezaji, mlete mchezaji wote, si mlete Pacome, si mlete nani, mweke na Chama. Afu uone mchezaji wa UEFA. Chama mchezaji wa UEFA. Clatous Chota Chama. Chama anacheza mpira mpiliko form anakupa. Quadratic equation football anakupa. Nutrition position anakupa. Chama huyo. Huyo Chama.
Hiyo kitaalamu hiyo.
Kuna kitu kinaitwa Magma and Rocks football. Wewe unajua mambo. Huyo Chama huyo. Nutrition and disease of football. Huyo Chama. Wewe unasemaje? Nyinyi mmekimbia, hamna hii nyinyi. Hamwezi kuelewa mambo.
Mandala, Tuzungumzie, ulilalamika mchezo dhidi ya TRA kwamba kukosa kwa nafasi kwa Selemani Mwalimu.
Hamna kitu. Ndio, swali zuri. Swali zuri.
Tuachie taa kwanza basi.
Kuna kitu nikueleweshe.
Tunamalizia.
Kuna kitu nikueleweshe.
Kuna kitu nikoleweshe mwandishi. Umeuliza swali la msingi ambao waandishi wote wameshindwa kuliuliza.
Namalizia swali la mwisho.
Swali la msingi kuliko waandishi wote wameshindwa kuliuliza hilo swali. Kweli mimi nilimsema Selemani Mwalimu, ila sikusema kama Selemani Mwalimu hajui mpira. Mimi naamini ukweli tunaoongea wachezaji binadamu. Anapoenda kuona clip yake anasawazisha makosa yake. Kipindi Selemani Mwalimu anakosa magoli tulimwambia kama binadamu, Selemani Mwalimu unachezea Simba, ni mchezaji mzuri, mchezaji bora. Rekebisha makosa yako tukuone. Leo huyo hapo unamuona. Sio Selemani Mwalimu mpaka Mpanzu nilimwambia ukweli. Kaangalia clip, kafuatilia, kajiangalia, kajitathmini, Mpanzu huyo hapo. Lakini nikupe tu mfano rahisi. Umemwona Dube? Dube umemwona? Dube anacheza vibaya kila siku anakosa magoli, Yanga anamuimba vizuri tu. Ushakuwa anajirekebisha yule. Wewe mama yako ngokopa kuchapi mpaka sasa hivi ngokopa mwizi. Lakini umechapa sasa hivi umejirekebisha. Umeona? Watu nikwambia ukweli, lazima ujirekebishe na lazima utafuta mifumo mizuri. Wana Simba nakwambieni ukweli, tusiogope kumwambia mtu ukweli wake. Ukimwambia mkweli anajirekebisha. Umeona Selemani Mwalimu sasa hivi? Umemwona Mpanzu sasa hivi alivyo? Ukweli unamweka mtu huru. Dube yule pale kila siku anapaisha magoli. Akikosa goli anamuimba. Dube apepewe, Dube apepewe akikosa magoli, Dube apepewe ajirekebishe kila siku anakosa magoli.
Asante.
Mwalimu huyo hapo.